Kitu gani kilichokuvutia sana hadi wewe kupendelea kujiunga na jeshi la Marekani?
Hata sijui ni nini kilinivutia, lakini kipindi tunafanya interview za kuja huku Marekani, ilikuwa ni topic moja ambayo waliikazia kwamba wanaume wa miaka 18 hadi 26 wanapaswa kuandikishwa kwenye kusaidia nchi endapo kama vita imetokea. Ili kujiunga na jeshi la Marekani unapaswa kuwa physically and mentally tough, yani kimwili na kiakili. Sio tu ninyanyue vyuma na huku hakuna kitu, ama niwe na kitu huku na nisiweze kunyanyua vyuma, na kwa sababu kuna mtihani ambao unapaswa kufanya, na huo mtihani ukipasi ndo unaanza process ya kupimwa afya. Ukishasimamishwa na polisi ukagundua tu kwamba nakutafuta wewe, ukapeleka ile gari kando ya barabara na ukasimamisha, hatua ya kwanza ni kuzima ile gari. Zima gari, endelea kuvaa mkanda, tafuta yale mambo hayo matatu mapema tu kabla ya polisi kufika dirishani mwako. Najulikana kwa majina ya Ndairagije Isaac. Wengi wananifahamu kama mwalimu, wengine wananiita Soda. Navaa kofia nyingi, kiukweli navaa kofia nyingi. Nakuwa mwanajeshi wa hii nchi kwa miaka 14. Na nakuwa mwalimu wa mambo ya udereva kwa miaka 7, tunaelekea miaka 8. Na tena kwa baba wa familia.
Asante sana. Natumaini kwa wale ambao labda mlikuwa mjamfahamu, ndo kama hivyo alivyosema, anaitwa Isaac. Anasema kwamba anaitwa Soda, wengine wanamuita Soda, lakini okay, tukiachana na wengine kwa kuita Soda, wewe unajiita nani?
Najiita mwalimu.
Wewe unajiita mwalimu.
Ya, najiita mwalimu.
Sawa, basi tunaye mwalimu hapa Isaac kutokea hapa Bowling Green, Kentucky. Karibu sana kwenye kipindi chetu hichi ambacho tumeamua kuja kufanya na wewe ili tuweze kujua mengi sana kutoka kwako. Na moja kati ya mambo ambayo tutapendelea kwanza kujua ni tuseme Isaac ni mtu wa asili ya nchi gani? Tukiachilia mbali na uraia wako, wewe ni mtu wa asili ya wapi?
Mimi ni mtu wa asili ya Burundi ambaye nilizaliwa Tanzania. Nikakomalia Tanzania. Miaka 16 ambayo imepita ndo nilitoka Tanzania na kuhamia hapa Marekani. Ambapo baada ya miaka 3 niko hapa nikajiunga na jeshi la Marekani na hapo hapo nikawa raia wa Marekani.
So leo hii umeitumikia nchi ya Marekani na unaendelea kuitumikia nchi ya Marekani kama vile mwanajeshi wa Marekani takriban miaka 15.
Miaka 14.
Miaka 14.
Yeah.
Sababu hipi iliyokupelekea wewe kupendelea kuwa mwanajeshi? Ilikuwa moja kati ya ndoto zako au?
Hiyo ilikuwa moja ya ndoto zangu tangu nikingali mtoto mdogo. Nilijaribu hata kwenda kujiunga na CNDD. Lakini mzee
Ongeza sauti kidogo kiongozi wetu tusikie.
Nilipenda sana hiyo kazi nikingali mtoto mdogo kiasi kwamba ilifika hatua nikajisikia nende kujiunga na CNDD kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Burundi, lakini mzee hakupenda hiyo. Nilipokuwa nasikia watu wanasema Kadogo Kadogo, na hiyo ilikuwa ni jina ambao walitambua sana shuleni kwenye nilisoma, wananiita Kadogo Kadogo. Kwa sababu kipindi kile, kipindi cha vita, kuna watoto wadogo ambao walikuwa vitani, walikuwa wanawapatia majina kama Kadogo.
Kuja kwako hapa nchini Marekani, miaka 14 upo jeshini. Tukitoa miaka ya jeshini, tuweke miaka bado hujawa mwanajeshi. Ulichukua miaka mingapi kabla hujawa mwanajeshi?
Miaka 3.
Miaka 3. Jumla sasa hivi una miaka 17 Marekani.
Yeah.
Marekani ulikuja kama mkimbizi au ulikuja kama vile mwanafunzi ambaye umepata scholarship ya kuja kusoma Marekani au ulikuja kwa njia gani?
Nilikuja kama mkimbizi.
Mkimbizi.
Kama mkimbizi, kama wakimbizi wengine.
Okay.
Kama nilivyoanza kusema, ni Mrundi ambaye nilizaliwa Tanzania.
Okay.
Kambini.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. Ulizaliwa kambini. Asante sana. Yeah, na nchi ya Burundi ni moja kati ya nchi ambazo watu wakubwa wakubwa sana utakuja kukuta rekodi zao walizaliwa kambini.
Yeah.
Nakumbuka hata Rais marehemu Peter Nkurunziza, nasikia ni aliwahi kuwa mkimbizi naye pia. Na baadaye akaja kuwa rais wa Burundi. Ni kama vile leo hii na wewe uliwahi kuwa mkimbizi Tanzania, leo hii umekuja kuwa askari hapa nchini maisha. Okay, umekuja kuwa askari kwenye nchi ya Marekani. Asante, labda ningependelea pia kuweza kuelewa kitu gani kilichokuvutia sana hadi wewe kupendelea kujiunga na jeshi la Marekani.
Hata sijui ni nini kilinivutia, lakini kipindi tunafanya interview za kuja huku Marekani, ilikuwa ni topic moja ambayo waliikazia kwamba wanaume wa miaka 18 hadi 26 wanapaswa kuandikishwa kwenye kusaidia nchi endapo kama vita imetokea.
Okay. Okay.
So akatuuliza kama tunaweza tukajiandikisha, na mimi nilikuwa nimetimiza miaka 18, so tukaandikwa. So baada ya miaka kadhaa kama miaka 2 nikapokea barua kutoka Selective Service ambayo ilikuja na information zangu na namba za Selective Service. Nikahisi ndo ameniita sasa nijiunge, so ikabidi nipigie simu ile namba ambayo niliona pale, ndo nikaweza kuconnect na recruiter. Tukaanzia hapo. Bahati mbaya kipindi hicho nilikuwa sijapata green card, wakaniambia subiri kwanza upate green card. Nilipopata green card tu nilikimbia na kwenda kumsaka yule jamaa, nikamwambia green card hii hapa, naweza kaanza process.
Okay. Ina maana kwamba pale ulipoambiwa kwamba subiri upate green card, ulihisi kama vile wanaenda kama vile kuchelewesha kiu ya moyo wako.
Yeah.
Okay.
Mpaka mimi mwenyewe nilijutia kwa nini sikuitafuta mapema ile green card. Kwa sababu sisi ambao tulifika hapa mapema kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatujui, tunakuja kujua nyuma nyuma. Tulikuwa hatujui kwamba ndani ya mwaka mmoja, kishatimiza mwaka mmoja napaswa kutafuta green card. Hiyo tulikuwa hatujui.
Okay.
So nilikuja kupata green card na miaka 2 hapa.
Umetimiza miaka 2 ndio ukapata green card.
Yeah.
Kumbe kuna faida mojawapo kubwa sana ya mtu anapotimiza mwaka mmoja Marekani, anatakiwa aweze kutafuta green card mapema.
Ndio.
Okay.
Ingawa siku hizi inakuwa changamoto kuipata, unachukua process ndefu kuprocess document zako, lakini vizuri ukishatimiza ule mwaka kwanza, ndani ya huo mwaka hakikishe chanjo zote ambazo zinahitajika unachomwa nazo, ili ule mwaka ukitimia tu ujaze maombi yako.
Na leo hii tunaongea sasa na Isaac mwanajeshi. Pindi unafika hapa Marekani, ulifikia kwenye jimbo gani, za state gani?
Tangu niingie Marekani sijawahi kutoka hapa isipokuwa tu kwa ajili ya kazi ya kijeshi.
Haujawahi kutoka hapa Bowling Green?
Haya ndo makazi yangu ya milele.
Okay.
Naenda narudi, naweza nikaenda miezi 6 nitarudi hapa, naweza nikaenda miezi 2 nikarudi hapa, ndo nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kipindi unafika hapa ulikuta Waafrika ni wengi?
Nilikuta tu familia tano, zilikuwa familia nne, ya kwetu ikawa familia ya tano.
Okay.
Yeah.
Na ulikuja hapa ukiwa na familia nzima, haiza ulikuja wewe mwenyewe?
Mi nilikuja na mzazi na wadogo zangu.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni familia.
Okay.
Yeah. Sio kwamba mimi nilikuwa nimeshakuwa na familia yangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa namilikiwa kwenye familia ya mzee wangu.
Okay, vizuri.
Yeah.
Na siku hiyo unaenda kuchangamkia fursa ambayo uliambiwa kwamba subiri upate green card halafu uje kuwa mwanajeshi. Aidha subiri upate green card ndo tukuoneshe kama unaweza kweli ukaingia kwenye jeshi, aidha unaweza ukasomea kuwa mwanajeshi wa Marekani au hauwezi ukasomea. Siku hiyo mzee alijisikiaje pale ambapo unakuja kumwambia kwamba mzee, mimi ile ndoto nilokuaga nayo Afrika ya kupenda kujiunga kuwa mwanajeshi, so napendelea ndoto yangu nije kuitimiza sasa hapa Marekani, na tayari niliambiwa kwamba nisubiri green card na green card ndo hii, na hivi naenda kufuatilia moja kati ya ndoto nilionayo moyoni mwangu. Mzee alikujibu neno gani?
Sema wazo lako ni nzuri, ya kama ndo chenye kinakufanya kinakutia furaha, basi ifate ndoto yako, siwezi nikakuzuia.
Okay. Leo hii Waafrika tumekuwa wengi, na kama tumekuwa wengi, wapo wengine ambao labda wamekuja na ndoto kama ambayo ulikuja nayo wewe ya kuja kuwa mwanajeshi, lakini huenda kutokujua wanaweza wakaanza lipi na waishie kwa lipi, ndio maana labda hawajatembelea ndoto zao. Au wengine pia wanapendelea kuwa mwanajeshi wa Marekani, lakini labda wana baadhi ya maneno maneno wanayoyasikia ya kwamba ukiwa mwanajeshi wa Marekani ni lazima uwe hivi, ni lazima uwe hivi, ni lazima uwe hivi. Wewe una lipi ambao unaweza ukawaambia watu kwa dakika chache?
Ili kujiunga na jeshi la Marekani unapaswa kuwa physically and mentally tough, yani kimwili na kiakili. Sio tu ninyanyue vyuma na huku hakuna kitu, ama niwe na kitu huku na nisiweze kunyanyua vyuma na kwa sababu kuna mtihani ambao unapaswa kufanya, na huo mtihani ukipasi ndo unaanza process ya kupimwa afya, uangalie kama afya yako ni vitu kama hivyo. So ASVAB, huo mtihani unaitwa ASVAB, na ndo unaangusha vijana wengi, vijana ambao nimeshaongea nao ambao wanahitaji kujoin, ikifika kwenye ASVAB inakuwa changamoto.
Labda sisi tusiojua nini maana ya ASVAB, tuambie kidogo inamaanisha nini?
ASVAB ni mtihani ambao uko pale, kila mwanajeshi ambaye anataka kuingia jeshini ni mtihani ambao anaofanya na kupasi. Huo mtihani utafanya jeshi lijue nguvu yako iko wapi. Sasa unaposikia jeshi la Marekani lina mengi mle. Kuna kutokana na pointi zake ambazo alizipata kwenye hii ASVAB, unaweza kukuta pointi zako nyingi ziliegamia kwenye upishi. Utakuwa mpishi jeshini, utavaa uniform, mafunzo ya kwanza yatakuwa ya kuua, yatakuwa ya jeshi, lakini baadaye utaenda kufanya mafunzo mengine ya upishi.
Okay.
Pengine pointi zako nyingi zilienda kwenye mambo ya science, utaingia kwenye mambo ya science. Mambo yako, pointi zako nyingi zimeenda kwenye mambo ya kutengeneza magari.
Okay.
Ya, utaenda kwenye mambo ya kutengeneza magari. Mfano mimi kipindi hicho pointi zangu nyingi ziliingia kwenye mambo ya kutengeneza magari, so ndo nikabamikizwa nani MOS ambayo inaitwa 91 Bravo ambayo ni Wheeled Vehicle Mechanic. So nikajikuta niko kwenye kitengo cha kutengeneza magari, hivyo ndio sijui kitu chochote kuhusu kutengeneza magari. So nikaenda kufunzwa hivyo, ndio kazi ambayo naisimamia.
Okay.
Yeah.
Na maana kwamba Afande Isaac, wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanahusika kuandaa gari za wanajeshi vizuri.
Yeah.
Na maana kwamba bila Isaac askari hawezi akatumia gari lililo nzuri hapa Marekani.
Pengine ila kwenye nipo kwa sasa na supervise wenye wanatengeneza kama zile ambazo zimeharibika. Naona sio kitengo chetu iko pale. Wengine wako wanapambana, gari zao zina breakdown. Kwenye kitengo chetu kuna wenye wanaenda kuzichukua na kuzirudisha, kisha wengine wako wanazitengeneza hivi. Yeah.
Kumbe ni hatari sana. Ina maana kwamba lakini walio wengi wote mtavaa uniform, wote mnaonekana wanajeshi.
Nakwambia kazi yako ya kwanza ni kurudisha risasi unapoagiziwa risasi. Yeah. Hiyo kutengeneza gari ni baadaye, hiyo kupika ni baadaye, nafasi ikiruhusu kupika. Kazi yako ya kwanza ni kurudisha risasi ukiagiziwa risasi. Yeah. So mafunzo ya kwanza ni ya kuua. Yeah.
Natumaini mnawazidi kutufuatilia hapa, tunaongea na Afande Isaac kutokea hapa Bowling Green. Ni mmoja kati ya maaskari wa jeshi la Marekani hapa ambao wamehudumu katika jeshi la Marekani takriban miaka 14, wapo jeshini. Na hapa tumejaribu kumuulizia ni changamoto gani aidha ugumu upi unaokuwepo pale mtu anapopenda kuja kuwa mwanajeshi wa Marekani. Natumaini kama umeendelea kumsikiliza basi utakuwa umejifunza mengi, na bado tupo naye, tunaendelea kujifunza tusiyoyajua ili tuweze kutoa ujinga Ulioweza kuganda katika ubongo wetu kwa mwalimu wetu hapa. Sasa wewe kwenye swala hilo la mtihani huo wa kwanza umetuambia kwamba tofauti na huo mtihani kunatakiwa tena huwe timamu kiakili. Unatakiwa vitu viwili kama sijakosea. Umesema unatakiwa ili uweze kukubalika kwanza kujiunga aidha kujifunza mafunzo ya wanajeshi, mtihani wa kwanza ni kuweza kupimwa uhakikishwe upo timamu kiakili na kimwili. Hapo kiakili wanalenga kitu gani?
Hawachukui kila mtu kiukweli.
Okay.
Yeah. So niliposema kiakili, maanake sikumaanisha kwamba wewe ni kichaa nini. Ndio ule mtihani unapaswa kupasi huo mtihani. Yeah. Unapaswa kumaster ule mtihani ndio uingie. Wengi walijigonga kwa huo wakarudi. Yeah. Najua vijana wangapi kama wanne tano hivi ambao walikuja hata kwangu nijaribu kuwasaidia mafunzo ya kujiandaa kwa mtihani, lakini mwisho wa siku hawakuwa tayari. Na hii inatokana na jinsi masomo pengine hawakuwekea sana kwenye masomo, hawakufocus na masomo, kwa sababu mle kuna hesabu, kuna Kiingereza, kuna nini, yeah, kuna jiografia. Hivyo vyote ukiwa ulifanya vizuri shuleni unaweza ukapasi ule mtihani.
Okay.
Lakini wengi wakishafika hapa madarasani yeah, ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo.
Yeah. Na pia tulivyokuwepo Afrika tulikuwa tunasikia kwamba ili uwe askari wa Marekani inabidi uwe na mwili mkubwa, eh? Uwe na mwili mkubwa kwa sababu walio wengi sana tunazoea kuona maaskari wa Marekani wana mwili mikubwa, eh? Mkono kama vile mtu ambaye anaweza akamsukumia mtu ngumi na akafa huo huo muda. Tafsiri hiyo ikoje?
Zile ni movie.
Okay.
Tuliangalia movie nyingi sana ambazo zilitufanya tuamini kwamba mpaka uwe na linyama vile. Hapana, sio kweli.
Lakini na wewe uliwahi kuhisi?
Yeah, na mimi niliwahi kuhisi hivyo.
Okay.
Yeah. Lakini chenye kinahitajika ni endurance. Kusema kwamba uko physically fit haimaanishi kwamba ni mpaka nyama zionekane pale. Mwili wako naweza kumudu aje pressure. Naweza nikakimbia maili mbili bila kusimama, hapo nimeishiwa risasi na wako wananifuata. Unaona? Naweza kupanda mlima nikitumia mikono. Unaona?
Okay.
So kwenda gym tu haiwezi kukuwezesha kufanya hivyo, but repetition na training ndio inakufanya uweze kuweza vile. But sio mpaka uwe na mwili. Kuna wanajeshi wengine na waangalia, mimi mwenyewe natamani watoke hata jeshini. Sawa. Yeah.
Yeah, natumaini tumejua mambo ambayo hatukuwa tunayajua, na ndo sababu mojawapo iliweza kutufanya tuweze kukusogelea muda kama na huu, ili tuweze kutoa yale tuliyokaririshwa na tuweze kukariri yale tunayoweza kusikia kutoka kwa askari wa Marekani. Sasa ni wazi kwamba mara kwa mara nikija hapa uwaga nakukuta unapiga sana mazoezi. Hivi kila askari nyumbani kwake ndo anakuwa anafanya kama unavyofanya wewe?
Siwezi nikazungumzia wengine, lakini ingekuwa vema wakiwa wanaweka nani bidii ya mazoezi, kwa sababu kila mwaka tunafanya mtihani.
Okay.
Kila mwaka. So ukishindwa unaweza ukapewa chance nyingine, hiyo chance unapaswa ufanye vizuri. Ukishindwa hiyo chance nyingine, watakupatia nyingine ya mwisho, ya tatu. So ikishindikana wanakuprocess out.
Okay.
Yeah, ndio maana unaponiona naendelea na mazoezi ni pengine ni kwa ajili ya kumaintain ile endurance. Ikifika wakati wa kufanya ACFT ambayo ni Army Combat Fitness Test, niweze kupasi ule mtihani.
Okay.
Sasa tunafanya mara moja kwa mwaka.
Asante sana. Na ni ndoto yako kuendelea Kuitwa mwanajeshi na kuendelea kukaa kwenye jeshi la Marekani?
Nataka tu kutimiza miaka 20 nisimamishe.
Miaka 20.
Yeah. Ambayo ndo miaka ya retirement ya jeshi la Marekani, ndo yenye na
Ili uweze kuretire inatakiwa utimize miaka 20.
Yeah. Yeah, naweza nikaendelea, lakini nimeshapanga kwamba nahitaji kuishi maisha nje ya ujeshi. So nikitimiza hiyo miaka 20 tu nitasema nilichokifanya kwa nchi kinafaa, nahitaji kupumzika, nifanye mambo mengine.
Tokea ulipoweza kuchukuliwa kuwa mwanajeshi na leo hii miaka 14 jeshini, bado kingaliki kwenye ngazi ile ile, aidha kadiri miaka inavyozidi kwenda ndivyo inavyozidi kupandishwa cheo?
Kadri miaka inavyoenda na kadri unavyofanya vizuri pia. Hapo zamani ndo jinsi nilikuwa naamini na ndo jinsi ninavyopaswa kuwa. Lakini pia Marekani inabaki kuwa Marekani. Marekani inabaki kuwa Marekani. So niliingia kama E1 private. Kwa sasa niko sergeant.
Okay.
Yeah, niko E5. Yeah.
Asante sana. Na mara nyingi sana tunakuona unakuwa mkimya tena msiri sana. Ni hali yako yatokea zamani, aidha ndo hali uliyoweza kuivaa baada ya wewe kuwa mwanajeshi?
Mimi nakuwa mkimya na nakuwa na hasira tu. Na hiyo ilitokana na maisha yangu ya uyatima.
Okay.
Yeah. Nakuwa mkimya na nakuwa na hasira, ambacho wengine wanaamini kwamba ni kiburi, lakini sio kiburi, ni hasira. Ukimya kweli uko pale, na sometimes naweza tukaongea sauti ukasikia linashuka ghafla na usisikie venye niko naongea. Asijalala. Ni kwamba ile hali imeingia na siwezi nikai control. So wewe ndo unapaswa kunikumbusha hii, sikusikii. Kwa wanafunzi wangu ambao walisoma kwangu ama wenye walienda kufanya mtihani na mimi, kuna wenye wanalalamika, "Hey, hatukusikii." Pale sio mimi. Nikumbushe tu kwamba unisikii, napandisha sauti.
Okay. Kwa hasira yako ambayo umetuambia kwamba wewe ni mkimya lakini tena ni mwingi wa hasira.
Yeah.
Na unahisi sababu hiyo ya hasira imesababishwa na maisha ya uyatima uliowahi kuyaishi.
Yeah.
Unaweza ukaturudisha kidogo, tuambie ni tukio gani ambalo ulilowahi kulifanya likashangaza mtu mwingine, aidha likaumiza mtu mwingine kutokana na hasira ya karibu ulionayo?
Hasira yangu haiendi nje mara nyingi, nakuwa internalizer, natoa machozi, ambacho kinawashangaza watu wengi. Anasema mwanaume hatoagi machozi.
Okay.
Nikikasirika sana machozi yanatoka, na nina uwezo wa kukaa mwezi bila kukuongelesha. Hata mwanamke wangu wa ndani naweza nikamaliza wiki nzima tunakutana tu hivi namwangalia, hapo yeye ndo atatambua hapa nimeshabuki. Hasira yangu haiendi nje sana.
Okay.
Yeah. Inanitafuna ndani kwa ndani. Yeah.
Na tumezoea watu wenye hali kama hiyo ya hasira ya ndani, ambapo akiumia, aidha akiumizwa, akichukia, anakuwa anazidi kuwa mkimya sana, alafu anakuwa na hali ya machozi. Walio wengi tumewahi kuzoea wanakuwa wanatafutia watu ambao ni washauri nasaha kwa ajili ya kuweza kuwapoza moyo. Wengine wanatafuta wa mental health kwa ajili ya kuweza kuwapatia ushauri nasaha nini. Wewe uliwahi kujitafutia mtu ambaye labda anaweza akaja kuwa kama vile mshauri wako pindi hasira inapoweza kukupanda?
Mshauri mwenyewe ana matatizo yake. Niliwahi kulazimishwa na mahakama. Haya, nilifunzwa kwa miezi 6 jinsi ya kumanage hasira.
Okay.
Ambapo aliniambia kwamba ni vizuri nikaongea my thoughts. Nikikwazwa nisiondoke tu, ni ongea.
Okay.
Lakini yeah, najaribu but sio nani yangu.
Sio passion.
Yeah.
Sawa, tumemsikiliza askari wetu Isaac ambaye tunaishi naye hapa. Tunakuja kwenye hali ambayo sasa tumekuzoea mbali na uaskari.
Tunakuja kwenye maisha ambayo tumekuzoea ya hapa na hapa, ambayo tunakuja kukutana na wewe, kwa sababu mtu mwingine kuweza kujua kama wewe ni askari hadi aweze kuambiwa, aidha hadi aweze kusogelea, kwa sababu watu wengine tunakuja kujikuta mtu akishakuwa na nyanja kama hiyo, cheo kama hicho, anakuwa wa kujitenga sana na watu, lakini wewe unakuwa hauko sana hivi. Mbali na uaskari, una kazi gani nyingine ambayo unaifanya hapa? Mbali na uaskari, una kazi gani nyingine unaifanya?
Kazi ambazo nazifanya yenye naivalue sana kuliko zingine ni ualimu wa mambo ya udereva.
Okay.
Yeah, hii imenipatia jina na imeniwezesha kufika huku na kule. Yeah. Na ukiachana na hiyo, namiliki haka kaduka ambako nakasikia na natumika tena kwenye kampuni.
Aha, acha usituambie kampuni gani?
Tumika Domain.
Domain?
Yeah.
Kweli? Askari Marekani anaruhusiwa tena kutumika kwenye kampuni?
Yes, of course, yes. Yeah.
Ah, Isaac. Kwa nini riziki na pesa za upande mmoja?
Lakini Always jeshi nakuja ya kwanza. So ikibidi niende Domain, nitasubiri mpaka nirudi. Hawezi wakamaliza kazi yangu, watahifadhi kazi yangu, na wakipandisha mshahara watasema wewe miezi wewe kuwa haujatimiza, na mimi napandishwa mshahara vile vile.
Oh. Ina maana kwamba ukiwa mwanajeshi hapa Marekani una uwezo wa kufanya kazi kwenye kampuni.
Yeah.
Na licha jeshi litakuhitaji kwenda kwenye kazi ya ujeshi na ukawa nje ya kampuni miezi 6, miezi 3, ile kampuni haitokusimamisha kazi. Kazi yako itakuwa pale pale.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mshahara?
Kama ndani ya hiyo miezi 6 walipandisha mshahara, na mimi nitapandishwa, lakini hawalazimiki kuendelea kunilipa kampuni.
Okay.
Yeah.
Ina maana kwamba ukirudi, hata kama ulikuwa nje ya kampuni miezi 6, ukirudi ukikuta watu mshahara umepanda kwenye 22 na unaanzia hapo hapo kwa 22.
Yeah. Hawatasema oh, umeshatumika miezi 6, kwa hiyo waliopandishwa ni wenye wamefanya mwaka mzima, tuseme hivyo. Mimi nimetumika miezi 6 kwa hii kampuni, kisha nikaondoka miezi 6 nje ya kampuni. Hawatahesabu kwamba niliondoka na miezi 6. Hiyo miezi yote ambayo nilikuwa sipo itaunganishwa. So kama walipandisha mwaka mzima na mimi nimetimiza mwaka mzima tangu tarehe niingie, mshahara utapanda na wengine sawa.
Asante, tumemsikiliza mwalimu wetu Isaac ambaye ni mmoja kati ya maskari wanaoishi maisha ya kawaida sana, maisha ya kawaida sana sana tena sana. Sijawahi kuja kumkuta na kuwa na ile hali ya mabega juu. Lakini amekwambia kwamba licha ya ukimya wake, lakini ni mwepesi sana wa hasira, na hasira yake inakuwa sio hasira inayompeleka kufanya tukio kwa mtu mwingine, aidha kufanya tukio la nje. Hasira yake inakuwa inamtafuna yeye mwenyewe, na inapomtafuna ina maana kwamba umeenda kujitengenezea uadui na umeweka mpaka wa wewe na yeye. Sawa, tunaingia sasa kwenye swala hilo la ualimu ambalo tunajua wote ulitusaidia. Umehudumu kwenye ualimu muda wa kutosha, tusijue ni miaka mingapi, lakini twende hapo kwenye ualimu. Walimu wako ni wanafunzi wa aina gani ambao unakuwa unawakaribisha sana kwenye darasa lako?
Wenyewe wanaongea lugha, hasa lugha mbili sana sana, Kiswahili au Kirundi. Na nikisema Kirundi hata Wanyarwanda wanaangukia umo umo, Wanyamulenge umo umo. Lakini hizo lugha ndo hasa hasa na focus nazo, ila na wale ambao wanaongea Kifaransa, kuna baadhi yao ambao walifika wakaniona wakasema naweza kutusaidia ya swala Kifaransa ni moja ya lugha ambazo nazimaster hata kuliko Kiingereza. Naongea vizuri Kifaransa, so nadili sana na wa Afrika kiufupi.